Ya, kwa majina naitwa David Francis Mpota, hilo kwa jina ambalo nilipewa na wazazi wangu, lakini hapo hapo kwa jina langu la kazi naitwa MC Tell Me, ama kwa Kifaransa wanasema Moderateur de moi. Lakini kikubwa zaidi mimi napenda sana kusherehesha sherehe. Ni MC ambayo wananifahamu, lakini wengi ambao wananifahamu kwa kila kitu. Lakini sema kitu kimoja kwamba mimi napenda sana kusherehesha sherehe, ndoa, kitchen party, lakini wakati mwingine mimi nikifuata wigi hamna tatizo, kitchen party nafanya. Lakini ndoa napenda sana, send off, kipaimara, sherehe za ma MC huwa napenda sana kuburudisha. Na mimi ukitaka kunipata zaidi napatikanika Mtongani pale Round About, ndio ofisi yangu ipo pale Mtongani Round About. Na ukitaka kunipata kabisa moja kwa moja kwa njia ya telefoni, basi namba yangu ni 0718 76 02 42. Na hivyo hivyo namba nyingine ni 09 06 50 0693 10 37 81. Katika YouTube sijadina bado, lakini katika Facebook unanipata kwa jina la David Francis Mpota, na katika Instagram basi unaandika MC Tell Me, utanipata na vitu vyangu vyote utavipata katika peji yangu. Hivyo hivyo napenda sana kufanya kazi na Pangasherehe zako. Hawa ni watu ambao wanatoa huduma vizuri kabisa na wapenda kila mahali, yani wanakuja na wanakumotivate, wanakuambia ujieleze. Kwa hiyo napenda sana kufanya kazi na wapanga sherehe. Asanteni sana na nyote nawapenda sana. Na hivyo hivyo nipo katika ukumbi unaoitwa The Majestic Hall katikati la jiji la Sinza. Sherehe ya nani basi utaniuliza? Sherehe ni ya Koreta Edward Liatu. Na washukuru wote na nyote nawapenda. Ya wageni watazamaji, nipo hapa kwenye ukumbi ambao wanasema The Majestic Hall. Nipo na mwalikwa mgeni mwalikwa, nina maswali mawili matatu ya kumuuliza. Mzee, karibu na ujitambulishe kwa majina.
Ya, asante sana. Mimi naitwa Captain Nika Simbandi, ni mgeni mwalikwa kutoka Chuo cha Maendeleo ya Uvuvi Mbegani. Tunashukuru sana, ukumbi huu umependeza na tunashukuru sherehe imeendelea vizuri. Tunashukuru sana.
Asante. Labda umeonaje sherehe kiujumla, MC anasherehesha vipi? Umeipenda kazi yake ama unasemaje? La,
Kwa MC huyu hatujawahi kuona tena MC kama huyu. Tuomba tena atupe hata namba zake za simu ili tuendelee kumtumia kwa sherehe hizi za kumbi hizi.
Na je, mzee unapatikanika wapi? Unapatikanika wapi mzee?
Wewe.
Wewe kama wewe.
Sisi tuko Bagamoyo, Chuo cha Maendeleo ya Uvuvi. Tuko Mbegani Feta, wakala wa elimu ya mafunzo ya uvuvi. Tuko pale na binti huyu ambaye tumemtoa sadaka, yuko pale, tunafanya naye kazi kama watumishi wenzetu.
Asante sana wageni waalikwa, kama unavyoona mzee amejieleza vizuri kabisa, ushereheshaji ameangalia na ameongea kila kitu na amesema kwamba kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Tunakwenda moja kwa moja, tupo na kijana mwingine kabisa hapa, ametulia kabisa na maswali mawili matatu ya kumjibu na yeye tumsikilize. Mwenzangu unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Emmanuel Godfrey.
Emmanuel Godfrey, unaonaje sherehe kiujumla?
Sherehe iko vizuri. Sherehe MC kafunika, MC iko vizuri, amesherehesha vizuri. Kwa kweli tumejisikia raha sana, naamini mimi mwenyewe nitakuwa ni mmojawapo ambaye nitahakikisha kwamba MC huyu anakuwepo katika tukio langu ambalo litafanyika hapo soon.
Asante kijana amejieleza vizuri kabisa kwamba amependa sherehe imeenda vizuri na MC amesherehesha vizuri. Naitwa MC Tell Me ama anasema Moderateur ni mwa. Nimesema anapatikanika Mtongani Round About. Naitwa MC Tell Me na ukinihitaji basi kama kawaida nimetaja contact zangu kama kawaida. Naomba niachane na mlengo ambao nilikuwa nimemuuliza, basi twende moja kwa moja katika wageni waalikwa wengine tukaulize. Ya, asante kama kawaida MC Tell Me anaendelea na mahojiano na panga sherehe yako upate sherehe ambayo iliyotulia kabisa. Nipo na dada ambaye ametulia kabisa, amepiga waini sunini nasema amechanganya changanya vya kutosha. Dada, karibu ujitambulishe kwa majina.
Naitwa Rehema Rashid.
Rehema Rashid, je, unaonaje sherehe kiujumla, MC amesherehesha vipi na unasemaje, unampa maoni gani katika MC?
MC yuko vizuri, imekubali.
Umenikubali, si ndio? Na unaniahidi kitu gani pengine? Ama kuna sherehe pengine za wadogo zako za nini?
Zaidi nilikuwa na shughuli yoyote nitakutafuta.
Sawa, lakini je, contact zangu umechukua?
Sijachukua.
Jamani, si nime kwenye katalogi inabidi uzichukue zote kwenye katalogi ya kitu utazichukua.
Unajua mambo mengi. Nitachukua.
Utazichukua. Asante sana wageni waliko, tupo na dada ambaye amejieleza vizuri kabisa, anasifia sherehe imeenda vizuri na MC amefanya vitu vizuri kabisa. Asanteni sana na tunaendelea na mahojiano, tunapanga sherehe basi ipangike. Asante sana dada. Na wageni waliko, kama kawaida tupo na mwanakamati mmoja wapo katika sherehe nzima iliyokuwa imeandaliwa ya Koreta, Edward Liatu, naye ana mawili matatu ya kuwaeleza. Karibu na ujitambulishe kwa majina.
Asante sana MC. Kwa jina naitwa Steven Laurent Mali Arabu, Coleta ni kama dada yetu, pia tumesoma naye shule ya msingi mpaka sekondari. Kweli leo ni siku ya furaha ambayo tumejumuika pamoja naye hapa kumuaga kwenda kuanza maisha yake ya ndoa. Binafsi ninamtakia maisha mema ya ndoa yenye baraka, amani na upendo na uzao mwema wa kuchanganya watoto wa kike na wa kiume. Namtakia kila laheri huko aendako, akaanzisha maisha ya familia yenye upendo na amani.
Asante. Labda changamoto gani ambazo mlikuza mnakutana nazo katika hasa ukusanyaji wa fedha toka vikao vilivyoanza mpaka leo tunahitimisha usiku huu?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, pamoja na changamoto za hali ya uchumi kwa sasa hivi, kipindi hiki cha kampeni pesa zimekuwa ni ngumu, lakini tumejitahidi kwa namna mlivyoona toka tulivyoingia, watu wanakula, wanakunywa na wanaendelea vizuri tu mpaka sasa hivi bado watu wanakula na vinywaji vipo vya kutosha na chakula kipo. Changamoto zilikuwepo, lakini tumepambana, tumeshinda.
Ya wageni walikuwa hapa ni mwanakamati mmoja ambaye alikuwa anaelezea wadhifa wa sherehe iliyokuwepo, changamoto hazikosekani, lakini ndio hivyo amemaliza na sherehe ndio inakwenda mwishoni ukingoni. Tunamshukuru na tunashukuru wanakamati wote kwa ujumla. Asante sana.
Asante.
Asante. Na wageni alikuwa kama kawaida, na hapa tupo na bibi harusi mtarajiwa na bwana harusi mtarajiwa na wasaidizi wake kwa ujumla. Bibi harusi mtarajiwa, karibu na ujitambulishe kwa majina.
Asante ndugu MC, kwa majina naitwa Coleta Edward Liatu.
Na unajisikiaje Coleta siku ya leo? Yaani unajisikiaje?
Kwa kweli ni siku ambayo ni ya furaha sana kwangu na ni siku ya faraja sana kwangu, na nawashukuru wote kwa kweli kwa kuhudhuria katika harusi, katika sendoff hii. Mungu awabariki sana.
Na labda pengine MC ushereheshaji wake umeupenda ama hujaupenda?
Kwa kweli ni wa kipekee.
Ni wa kipekee?
Ndiyo, ni wa kipekee sana.
Unamwambiaje MC Tell Me?
Kwa kweli MC Tell Me naambia mimi nitakuwa naye bega kwa bega kutangaza kazi zake.
Asante sana jamani, huyu ni bibi harusi mtarajiwa, amejieleza vya kutosha kabisa kwamba yeye kusema kweli uongozaji wa sherehe ameupenda na kila kitu kimekuwa vizuri kabisa. Je, ndoa yako ni siku gani?
Ndoa yangu ni siku ya Jumamosi.
Ni Jumamosi.
Ndiyo.
Asante sana wageni walikwa, ameshatueleza vya kutosha. Basi tunamshukuru, mwache aendelee kupata chakula. Naitwa MC Tell Me, ondoa shaka tumbukiza imani. Asante sana. Ya wageni walikuwa, napenda nimalizie kama ifuatavyo. Pangasherehe ni watu ambao wametulia kabisa na wanafanya vitu vyao kiutaratibu kabisa. Nasema kwamba mimi narudia tena MC Tell Me ama Moderator ni mwana. Nasema kila wakati kwamba ukipata kazi fanya kazi, ukiona kazi kufanya kazi, acha kazi, uone kazi ilivyo kazi kupata kazi. Natumia wakati panapo wakati, usitumie wakati pasipo wakati, itafika wakati utakosa wakati. Tunasema kila wakati. Kwa hiyo mimi napenda niwashukuru sana Pangasherehe kwa ujio wao usiku huu, wamechukia matukio mengi zaidi ya kufurahisha. Basi sina cha kuwarudishia zidi ya Mungu pale ambapo wana utendaji wao wa kazi, basi awazidishie maradufu zaidi. Asanteni na nyote nawapenda. Narudia kusema naitwa MC Tell Me, natokea Morogoro Ifakara. Nawapenda nyote, bye.